Alright, Mr. T-Touch Bana ni mmoja kati ya maproducer ambao walikuwa wanamsimamia Nay wa Mitego kabla hajatoka katika lebo yake. Okay?
Yes, of course. Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV tulikuwa tunazungumza sana kuhusiana na mambo makubwa ambayo alikuwa anafanya Nay wa Mitego na Mr.
Before.
T-Touch. Of course, alikuwa ni hitmaker wa Nay wa Mitego na watu wengi walikuwa wanaamini kwamba wanatengeneza chemistry nzuri. Baada ya Nay wa Mitego kuondoka kwa Mr.
Nzuri sana.
T-Touch na kwenda kufungua lebo yake mwenyewe ya Free Nation na kumsajili Awesome kama producer wake, kusema kweli, of course, miongoni mwa vitu ambavyo vimepungua kwenye muziki wa Nay wa Mitego ni hit songs.
Kama producer wake. Yeah, man.
Anaweza kawa anatoa rekodi lakini hazifikii au hazigongi chati kama zile rekodi ambazo alikuwa anafanya na Mr. T-Touch.
Yeah, na mpaka sasa hivi ameshatoa ngoma mbili, Makuzi pamoja na
Mikono juu, of course, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV anaibuka maswala ni Awesome ameshindwa of course kumweka juu Nay wa Mitego kama ambavyo alikuwa anafanya Mr. T-Touch. Awesome ametoa majibu yake na anaamini hizi ni sababu ambazo zinafanya rekodi mbili kubwa ambazo amezitoa Nay wa Mitego, Mikono Juu na Makuzi, kushindwa kufanya vizuri.
Ukisema Nay akaamua kurudi labda kwa Mr. T-Touch kwa muda ambao wewe umekaa naye, ngoma ambazo umetengeneza naye, labda unaweza ukamlaumu kwamba huenda umemsogeza mbali kuliko alivyokuwa na Touch.
Na naweza nikasema hivyo kwamba, ila siwezi kulaumu, unajua. Afu mimi napenda kuona mtu ambaye nafanya naye kazi anaendelea kuwa sehemu nzuri, japo hata na mimi mwenyewe pia nifike sehemu, unajua.
Akirudi kwa T-Touch utamlaumu?
Kwa nini nimlaumu? Ni mtu ambaye kafanya naye kazi muda mrefu, amefanya kazi vizuri, unajua. Kwa hayo masuala yao mengine mimi sijui. Mimi nataka tu kuendelea kuona Blaza anafika sehemu kwa sababu ameshajaribu, sio amejaribu, ameshafanya na mimi this time nipo sehemu fulani. Kwa hiyo akienda kufanya naye kazi, akiamua kufanya naye kazi, itakuwa poa tu. Mimi kwangu haina tatizo kabisa. Ila yeah, hivyo. Cha kwanza labda Nay ngoma yake ya mwisho kuachia ilikuwa ni kama mwezi wa 7 kwa 2017, ilikuwa mwezi wa 7 nakumbuka. Na ilikuwa Makuzi, ilikuwa ngoma kubwa, sema Basata na nini wakawa wameifungia ile ngoma, lakini ilikuwa ni ngoma kubwa sana. Kwa hiyo baada ya hapo Nay hakuachia tena ngoma. Alikaa kwa muda wa miezi kadhaa, ni mpaka mwaka huu ulivyoanza akaachia tena ngoma nyingine inaitwa Mikono Juu, nayo ilikuwa ngoma kubwa. Mwaka huu ikafungiwa tena na Basata. Umeona? Kwa hiyo kusema kwamba hajafanya hit song sio kweli, ni ngoma kubwa alikuwa amefanya, isipokuwa tu zilikuwa zinapata matatizo ngoma zake. Yeah, lakini amefanya ngoma kubwa na bado tunaendelea kufanya ngoma kubwa na tuna mangoma makali tu ndani.
Mimi nataka uniambie kwa nini tumeshindwa kutengeneza nyimbo ya jamii ambayo inaweza ikawa inadili na watu wote na ikaweza kufanya vizuri kama tulivyozoea. Nay anafanya ngoma na wachana wasanii wengine afu inafanya vizuri.
Hakuna ngoma yake yoyote ambayo ina lugha chafu. Cha kwanza labda nikurekebisha hapo.
Makuzi.
Makuzi ni neno baya makuzi.
Unataka kuniambia kwamba Basata alikosea kufungia ile nyimbo?
Siwezi kusema walifanya vibaya kuifungia, siwezi jua wao walifuata vigezo vipi.
Amsha popo, amsha, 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 amsha popo, amsha. Umekopa leo, nipe kesho ya nini? Nikikuachia leo taingia mitini.